Nakuo itũũra-inĩ rĩa Gĩtwe kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, mwana wa kahĩĩ wa mĩeri 2 akorwo atetwo gĩthaka-inĩ nĩ aikari. Kũringana na aikari matongoretio nĩ Yvonne ũrĩa wũiguire mwana akĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ekũhĩtũkaga haha, mathiĩ kũrora makora nĩ gũtiganĩrio na macoka kũmenyithia aikari.
Twakinya bau igũrũ twaigua mwana ararĩra na akiri citũ citwĩrire mwana ũcio ena nyina, no rĩrĩa tũthikĩrĩirie nĩ tuigirwe mwana ũcio ndena nyina.
Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũhoria mwaki kaũntĩ-inĩ ĩno Shujaa John Kĩama nĩmekinyirie hau hau no kũhonokia mwana ũyũ kũrĩa atwarirwo thibitarĩ-inĩ nĩguo agathaitĩrwo.
Nĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ officer wakwa wĩtagwo Kabũa, anjĩra arehũrwo thimũ kerwo atĩ gũkũ Gĩtwe gwĩ kana koneka gatetwo gĩthaka-inĩ, na rĩu nĩrĩo twoka haraka gũka kuokoa kana kau.
MCA wa Kabari Ndagĩtarĩ Isaiah Mbogo ũrĩa ũkũhĩtũkagĩra haha nĩathũrimire mwana ũcio na athĩrĩra akorwo agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ na ihenya, no nĩakũmithĩtie gĩko gĩkĩ. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Esther Mũcira ũrĩa nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ.
Ngũmithie gĩko gĩkĩ mũno tondũ nĩ ũru mũno rĩrĩa Ngai akũrathima na mwana, especially mwana wa kanake, ũcoke wa gũtua gũtuĩka wa kũmũte. Na nĩ wega airĩtu na anake, angĩkorwo nĩ ũrigua mwana nĩ akũrema, mwana no ũmũtigĩre mũciari.
Ngĩra mbeũ njĩthĩ, airĩtu aya anini marathoma kana matarathoma, matige gũte ciana tondũ kwĩna mwana ũmwe onekaga aba hakuhĩ na rami mburoko 6 kamwana wa kĩndũ ta mĩeri 2 ũguo.
Hi guys, Safeguarding Officer Jeff. Hii ni video ya kuhuzunisha sana ambayo of course imeweza kutufikia ya kwamba kuna boy child, mtoto ambaye ni wa about 2 months old ambaye mnamuona hapo katika hizo picha hapo, na mnaona raia wamejaa hapo. Huko ni mtaa wa Gitwe katika Kirinyaga County, ambapo anasema kuna msichana ambaye aliweza kuzaa na definitely akachukua huyo mtoto akaenda akamtupa huko kwa msitu. Na wakati wasichana walikuwa wanaenda shughuli zao, wakaweza kusikia mtoto analia huko kwa ndani ya msitu. And unfortunately baada waliposikiliza wakaangalia wakasikia vile mtoto analia, nao mtu anaweza kufikiria mama ya mtoto ndio ako huko probably na mtoto maybe sijui ni nini anafanya, anaweza kuwa anajisaidia ama ni nini, but wakagundua ya kwamba huyo mtoto ni kama ako peke yake, ameachiliwa huko, ametupwa. So of course waliweza kurudi na wakapiga ripoti, which is the best thing to do. And of course hapa tunaona officer akiwa amekuja kurescue huyo mtoto. Safeguarding officers, they were there to rescue huyu mtoto. Congratulations on these officers who came to rescue huyu mtoto ambaye ni wa miezi 2. At huyu I think ni area MC, one of the residents around that area who also happened to be a doctor, na wakati alipitia pale apparently aliweza kuexamine huyu mtoto haraka haraka na akakashifu hicho kitendo na akarecommend mtoto apelekwe haraka kwa hospitali ili aweze akaangaliwa. Huyu naye ni mama pia anakashifu hayo mambo, anasema wasichana tafadhali waache kufanya hizo tabia. MCA akiongelesha wasichana especially wale ambao wako shuleni, whether kama ni secondary school ama hata primary school ama hata kama colleges, ukipata mtoto uone huwezi kumlea, tafadhali usiweze kufanyia mtoto unyama ama ukatili kama huu wa kwenda uzae mtoto alafu uende umtupe. No. Wewe tafadhali achia wazazi wako mtoto, na hata kama hauna wazazi ama kama wazazi wako hawezi kubali mtoto, you'd rather take this child to the nearest police post ama police station ili mtoto aweze kuchukuliwa na serikali. But kutupa mtoto kwa msitu, the chances of huyo mtoto kukufa ama hata kuliwa na wanyama huko ama hata kulia mpaka akufe because ya kuchoka is very quickly, na hatuwezi kujua huyo mtoto atakuja kuwa nini. So we thank God because of these officers wale ambayo waliweza kurescue. This is are the issues ile nilikuwa nikiongea kuhusu watoto wetu wale ambaye siku hizi wanafanya haya mambo ya kuingia ndani ya mahusiano Wanafanya sex at a very early age. A lot of these challenges is because of technology. Pia siku hizi wazazi hawana time na watoto wao. Unakuta girl child haelewi, anaenda tu anafanya tu kulala all over the place, anasahau ya kwamba boy child, they don't get pregnant, girl child ndio atakuwa pregnant. So wengi they don't know how to protect themselves. Not that I encourage them to sleep around, but at least kama at least unajua mtu ana katika hiyo tabia na at least anaweza kujielewa, because zaidi hata kupata mtoto kama huyu alafu kuja umtupe, unaweza kupata magonjwa kama AIDS, kaswende, all these diseases zingine ambazo zinaweza kuja kukudhuru mpaka your own afya. Watoto wengine mpaka ni wadogo wanalala huko nje, mtu mpaka unaweza kuwa umeharibiwa viungo vyako za uzazi, all those sort of things. To become a mother before you are ripe ama before you are old enough to be able to hold a child can have detrimental effect ndani ya growth and development. So boy child, please don't be going all over the place sleeping with girls. Mtoto akiwa shuleni anafaa kwenda shuleni akasome na apate elimu, sio kwenda kufanya sex huko. Hata ndani ya secondary school bado ni mtoto. At least mtu akishaenda college huko na akuwe ni adult, anaweza ku make sound decisions, then akichoose kwenda kufanya hizo tabia ni shauri yake. But tafadhali ukipata accidentally ukuta una mimba, you went and ulifanya tabia chafu huko nje, ukakuta uko na mimba, do not plan kuua mtoto. Wewe tu talk to your parents, talk to anybody that is responsible, go to the police, go to children's services, and you will get support. Pia hata ndani ya community kuna watu ambaye they can support you kwa kupatia mawaidha, wakusaidia mpaka kwenda kwa clinic na nini, mpaka kufanya delivery. And kama hutaki huyo mtoto, then of course the child can be taken. Kuna watu wengi sana wanatafuta watoto every day. They are spending thousands, millions of shillings wakienda kwa IVF wajaribu kupata watoto. They are there, the clinics za fertility every day and every night, every week. And then there is you, wewe ambaye mayai yako is so ripe, just ukipata tu sex unapata mimba. Then Mungu anakusaidia, hata hauna shida, bado uko shuleni unazaa mtoto, and then what you think is the right thing to do ni kutupa mtoto kama huyu kwa msitu. Shame on you girls who are supposed to be doing these silly things. I cannot really fight you a lot because I know a lot of our children are not taught very well about the issues of engaging themselves into sexual activities before their time. Wengi hata hawajui what is happening, and God forbid, kuna wengi sana wanabakwa na wanashikwa. So even as I become harsh as a safeguarding officer, I still have that element ya kuelewa kuna a lot of education ambaye haijapatianwa, kuna a lot of issues ambazo hazijakuwa dealt with. Kuna wengine ni hata unakuta ni issues za familia, wengine wanazalishwa mpaka na familia zao, wengine ni maboyfriend, wengine ni wamebakwa, wengine hawajui ni nani, wengine mpaka ni walimu huko shuleni. So there's all sort of these issues, and we need to sensitize the community really about the issues of protecting our girls from becoming pregnant when they are very young, because these are some of the consequences zile ambazo zinakuja ukikuta mtoto amezaa mtoto na hataki aonekane. Mwingine maybe kwao wako na shida, anashangaa sasa mimi niko na shida na sasa nimeanza kuzaa mtoto, nitamlea namna gani? Wacha tu nimtupe, ama wacha niende ni terminate hii pregnancy. On the process ya kwenda kujaribu kufanya hivyo, anafanya kienyeji, unakuta hata yeye mwenyewe amekufa. So it's a lot of things that we need to sensitize the community. These safeguarding officers need to be really sharp. It is necessary tuanzie kufanya mambo kama haya kwa primary schools na ndani ya secondary school. Kuna watu wanafanya that kind of work, but we also do that and we work together. And I think it is critical, necessary, if these such things are going to be avoided, we need to start from the grassroots ya kufundisha watoto wetu wa kike ya kwamba usicheze the moment your knickers are down, uwe unafanya mchezo mchezo na two boys na nini na nini, ama na wababas kwa sababu ya pesa. Kuna hiyo chance ya wewe utachukua mimba, na ukichukua mimba, such will be the consequence ya kwamba utazaa. Na sasa ukianza kuzaa, then that is how we are finding such situations. But I thank God because of the officers that swiftly worked very quickly The area MCA huko katika Gitwe ambaye he condemned that thing. Also the residents, the ladies that were condemning these issues and the ones that are advising girl child to bring the children to the families. Communities, tafadhali mkiona hii video, sensitize to girls. Can we have our safeguarding officers go to schools? Kuna also groups, kuna watu wanafanya hiyo kazi kwa mtandao kama kina KGS groups, friends of mine. Tafadhali sensitize this issue. I know you guys are doing a very good job kwenda huko katika ma primary school na secondaries kwenda kuongelesha watoto kuhusu periods, kuhusu early pregnancies na vitu kama hizo. Well done, you guys. KGS are doing a very good job. Kuna I Can Smile Again, kuna sijui Wakenya Watenda Wema. There's a group of Kenyans that are doing a very good job, but we need to kufika mashinani kabisa. Anyway, I think hapa tumebahatika. By God's grace, this child was rescued in time, and we hope that at least either mama ya huyu mtoto atapatikana aweze pia hata yeye kuangaliwa, because definitely that mother must be going, definitely it's a child, they must be going through a lot of trauma right now and whatever, kwa sababu kama wangependa kumaliza huyu mtoto wangeweza kumuua, but they chose not to do that. Maybe that's why they put them pahali barabarani ili huyo mtoto asikikane akilia. So maybe they may be going through quite a lot of issues na challenges, whether ni familia, whether ni ndani ya kimaisha ama namna gani. So ni afadhali pia hata huyu msichana ama this youth asakwe, apatikane ili hata yeye pia aweze kupatiwa msaada so that their mental status can also be supported and waweze pia kukuwa na a better life. Otherwise tunaombea huyu mtoto. Probably we are looking at a future doctor, a future psychologist, a future pilot, a future president, a prime minister. You don't know. So Mungu awabariki sana and tunashukuru sana ndani ya every safeguarding officer na the residents who raised the alarm and the medical doctors who are going to support, but also the family of this child. Mungu awabless sana, awasaidie sana, awalinde. Please tia comment yako, tuongeleshane, share this message so that our families and the young girls and the youth wanaweza kushika. Msisahau tafadhali kusubscribe ndani ya hii video. Kesho na I'm bringing a video about domestic violence. Nakuja kuongea kuhusu domestic violence ndani ya familia, ndani ya community, ndani ya mashule, domestic violence ndani ya nyumba. And please tune in. I'll see you in that video.